Yeah, wagwan wadau.
Wagwan. NIZZ to the O. Nizo man.
Mikasho hapa kivyangu. Kijana last born, kijana mkubwa.
Castro.
Yeah, man.
Unajua kuna shit fulani nilikutumianga. Nilikuwa nasema 95% of a man's problems zina come when he puts somebody else as a priority ama as of more importance than him. 95%, like hii inamaanisha ngori za mwanaume zina
Zinaanza na hizo vitu.
95% ya hizi vitu si shida zake, ni shida za watu wamemzunguka,
Kwanza mimi niko na experience hapo. Niko na experience hapo. Ni kadhaa man. Unasaidia msee alafu unapata like anasepa hiyo.
si za madem, si ndio?
Mimi zangu ni za mademu. Zangu ni za mademu.
Hakunanga ngori ya mwanaume yenye ngori za wanaume zi revolve around money.
Hapo ni kweli na man.
One, money. Huyo ni mwanaume anajielewa, lazima money ndio iko ya juu.
Huyo dem. Hata kama like unajielewa lazima uwe na shida ya nini.
Madem number 2, madem. Alafu ya tatu, tatu nakuanga nini? Ya tatu maybe ball.
Si ball sana, naweza sema ni competition tu.
Una compete nini? Ama si ni madem, hakuna kitu kingine una compete.
Like kujionyesha, like unaona like
Ndo madem bro.
si zote si like zote si za madem ni hizo, mimi nakwambia.
Wewe unaweza taka kujionyesha kwa nini?
Unajua like unajicompare venye ulikuwa, venye msee alikuacha, alafu sasa like venye saizi huko. Unaona? Unataka kumuonyesha like unaweza kaa bila yeye.
Sasa ni mdem bado.
Hey, when is when I was
But honestly, mimi nakushow number one tumesema money.
yeah. Man.
Money hiyo ni tuwezi hata debate hiyo iko kwa zote.
Aina like kwa zote.
Number 2 madem. Lakini sasa unajua ukiuliza mdem shida wanaume inakuanga nini?
Wako na view yao kivyao.
But ukiuliza mwanaume shida ya mdem, like sasa kama wewe sasa nikuuliza sasa shida ya mdem ilikuanga nini kwako?
Shida mdem ziko mingi ni hizo. Ziko mingi.
Nini?
Like dem kukuwa contented like, na kenye ako nayo. Unaona? For example, dem akipata do, anaona like yeye ameshafika. So anaweza jicontrol, unaona kitu kama hiyo. Yeah, anaweza fanya, anaweza do anything. Na venye pia niko na experience hapo. Lakini nilikuwa na dem mwingine tulikuwa tuna date na yeye. Dem anafanya kazi kwa bank. Yeah. Date madem wenye kuna do, si ati nini. Huwezi
Ngoja wote walikuwa wanafanya kazi kwa bank alafu na ana provide.
sasa like nasemaje? Sasa si ni chwani chwani actually. The agreement was chwani chwani. Though but mimi bado nilikuwa nimegraduate man.
So ulikuwa una provide hapa ama enda alikuwa?
Si wote.
Huko mboka.
Sikuwa mboka lakini pia nilikuwa mboka. Like hizi za team building hizo. Nilikuwa hizo mboka pia hizi za online pia like nilikuwa nafanya. So like pia ni vibe tu iliingiana. Vibe iliingiana, tukaenda vizuri, tukaanza kudate. So unajua like wewe bado umetoka campus bado una hiyo
Kwa mdem ni mzee aje?
ni mdogo bro. Ni mdogo sana. Unasema nini? Type yangu.
Ni bank.
Type yangu.
Nakupata?
Na pia like alikuwa do pia kwa do. Sasa unajua like pia ni balance vizuri. Vibe ikaingia tukaanza kudate. So unajua like pia ukiona msee na ametoka campus anajitafuta pia unajua by the moment mwanaume ukijitafuta msee anaweza ona au una future.
Madem si mzee. Maboys wenzako wanaweza jua. Unajua maboys hujuanga huyu mzee atakuwa tu mnoma. Ni vile tu time yake haijafika. But madem wananga hiyo nini.
Ana hiyo patience. So ili happen hiyo akaona ai man, tuka break up juu.
Mimi ni
Kazi ako na kazi hapo do bado.
ai, lakini hapo mimi sioni makosa. Oh, sorry. Juu buda wewe tayari unakuja kwa life yangu ukijua kwetu tuko na do. Kwetu kwanza tuko na do. Aya, mimi mwenyewe niko na do. We hauna.
Si bro.
Hauna do.
But the moment like
As long as kwetu tuko na do, we hauna do, we unatafuta. Ndio maana mimi sitafuti.
Unaona?
Na kuna bad hapo.
Buda hakuna vile budangu aling'ang'ana akapata do, alafu sasa wewe unataka ati sasa ukuje ndo uanze uniambie sasa wewe unatafuta. Unaona? Huwezi laumu msee. Juu amegrow akipata kwao kila kitu iko.
So meaning sawa ni hizo. We believe msee like ukigrow na msee.
Mimi kugrow na msee?
Yeah.
As long as ni msee, ukiangalia background zetu kuna similarities. Mimi naweza believe. But kama bro wewe ulizaliwa kwa do, mimi si kutoka kwa do. Kuna umereiziwa tofauti na mimi. Wewe hujareiziwa ukiteseka. Hata ukisikia ati mdema anakuambia ni ile kitu Meja shaisema ati mdema anakuambia nataka kwenda Mombasa kesho, wewe unasema tutapanga. Anakuwa na mjinga ile bro, mimi ningeambianga budangu tuende wapi tunaenda. Ai bro, kugrow naye mimi sikatai point yako naelewa. But grow tu na mtu, sasa kutumia jina maskini, lakini grow tu na mtu ka wewe.
Like unasema like mse level yako.
Si level.
Yeah.
Unajua hadi nilikuwa naongea na huyu jamaa hapa jana, nikamwambia huwezi date them level yako, weka boy.
But pia unaweza.
Huwezi, mtasumbuana, lazima dem akwe chini yako.
Ama kwa juu yako.
Hapana. Akwa juu yako hiyo ni dictatorship bro.
Na pia dem akiwa chini yako, ushajua like madem broke uko na nini? Na standards.
Kwako wewe mwenye ni broke. Wewe unadhani ama dem broke anaweza ambia watu wako na do shit?
Ni hizo. Acha nikwambie ni hizo. Acha nikwambie ni hizo. Madem broke ndio uko na standards. Acha nikwambie.
Kwa broke boys.
Ndio maana like unaona like so siko broke boys.
Ai, sisi watu broke ndo tunaekanga standard.
Juu dem nizo bana, unajua hii place yenye penye tumeishi.
Ai.
Madem akona wig ya mbao, alafu ukienda penye wanaishi wako tunayo watu 8 kwa room.
Mimi sitaki mambo yako. Ndo nakwambia
Alafu unasikia mara I need to do my nails, I need to bro.
bro, acha nikwambie shit tuelewengi, wewe uelewi na mademu. Tuseme sisi wewe tuseme saa hii, okay, acha nitumie past yako, ulikuwa broke.
Hey.
Si ndio?
Hapo nimekataa siko broke bro.
Ulikuwa broke bana. Si nilikuwa naona vitu unakula.
Ai hii niko dogo. Mimi tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe kwani?
Hey, but mi nakushow like reality ya mademu kwa tofauti na vile wewe unafikiria.
Ai hapo nani? Yeah.
Wewe unajua unafikiria logic yako, mdemu anafikirianga zile za nikiapproachiwa na broke boy, dem ata raise standards. Unasikia? Lakini dem huyo tu dem broke huyo akiapproachiwa na msee mwenye tu ako fiti. Hey, bana hata kuku tu. Kwani wangapi umesikia tu chipo imewapeana?
Sasa ndio hiyo, ndio maana like you have to know your worth kama dem.
Amademu akijua watu kuna watu tuta dry spell tatuua. Wacha ibaki hivyo. Game iko sawa.
Mi kwangu like hata nikiwa like siwezi kwa broke, sasa niko at least bado yangu, unaona?
Uko sasa uko sawa.
Hadi niko sawa, bado sijafika though. But Mungu ataleta. But also like kama dem lazima ujue worth yako ni gani. Unaona? Ukiona msichana anakubuyia pombe ya ngirichwani ama nini nini, unaona? Na kuna mse bado ana tu ngiri mbao, unaona? Anaweza mnaweza grow naye pamoja. Na pia dem mademu kuna na standards pia.
Lakini
Lakini kuna wengine broke na pia kuna standards.
wacha tu nikwambie, wacha tu niambie mademu kweli kitu hutaki kuambia.
Ni kujiheshimu vitu kama mbili.
Eh? Unaona mwanaume unateseka na acha na kujiheshimu, hakuna mtu anajiheshimu hii dunia.
Ni kujiheshimu, ni kujiheshimu.
Kila mtu kuna place utaloa standard zako wewe, hata wewe mwanaume.
Hapana, nimeloa. Kuna zingine nimeloa. Kuna zingine nimeloa.
Life iko hivyo, kuna time itafika hiyo pride utameza. Utafanya hata vitu wewe mwenyewe ulijiambia utawaifanya.
Kwa sasa hizi wanasema it is better usain Caicedo instead of usain kina Mbappe.
Mtu apigani kwa dressing room wako sawa hata wakiwa wangapi.
Kwa dressing room. Ukimwambia kuja na kuja kwanza kukimbia kama Kipchoge.
Unajua mimi kitu mimi wacha niambie madem, hiyo kitu umesema mimi ati kugrow na msee.
Kuna msee pia iko
Bro, mwanaume ni mtu wa ajabu, wacha nikushow.
nizo.
Mwanaume we ni type your boy at that time.
Hey, kwani wewe ni gay? Boy ama dem?
Nasema o dem. Na, sasa sinaambia mdem wacha ujinga.
At that time unaona type yangu saa hii, in the next 2-3 years nikiwa a better place hata kwa type yangu tena, type yangu saa hii. Hiyo ni fact. Unaona, nitakuwa nimechange type juu ya watu natembea nao hiyo time, places naenda hiyo time, nimeanza kuona madem class ingine pia class yangu imepanda, unaona. Sasa wewe ng'ang'ana tu na huyo mzee mtoe chini.
Yeah, lakini pia mimi niko na experience ya madem pia. Pia madem sasa nakwambia madem wako broke, wako na standards, na kuna madem wako na do hawana standards.
You can't be broke and have standards.
Sasa ndio inakwambia na kuna sasa sikia story yangu juu mimi niko na experience. Kuna muri wangu mwingine hapo alikuwa date do dem akona do.
Wewe tu juu hizo tabia okay.
Si mimi. Sasa usikie story ni yangu, story ni yangu. So udem budaka akona space hapo kwa gava. Udem alipea uboy tena ngapi? Tena ngapi? Moja ya 30M.
Tenda.
Tenda. 30M.
Walikuwa na date sasa.
Sasa like uboy na akona huyo udem like wana date. Na udem budake akona tenda kugava.
Boy ni msharp.
Sasa like sasa nakwambia dem mwenye akona do ana believe in growth, lakini dem mwenye ana do ana believe in standards.
Shida si hiyo.
Anaona Aoni future, anaona tu saa hiyo.
Yes.
Anaona saa hiyo. Anaona saa hiyo.
Correct.
Anaona saa hiyo.
But tulia.
Lakini dem una date like si madem so madem wako una date sio anakaa aje.
Shit.
Ndio kuna standards bana.
Bro, acha nikwambie kitu.
Ah, hizi ni convince bana.
Sikuconvince. Unaona udem mwenye unasema ako na do. Wewe time hauna do, si ndio? Unajua udem ana roll na watu wa aina gani?
Ose classy though, ose classy.
Wewe unasikia aje? Kwanza mwanaume lazima ukuwe na ego, whether uko broke ama hauko broke. Kiburi juu. Kiburi weka juu hata kama uko broke, kama wewe ni mwanaume. Kama wewe ni mdem, punguza kiburi kama wewe ni
Lakini kiburi kama uko na kutu.
Nimekwambia hata ndo na signing hapo Baleba.
Ako kwa hiyo maneno uko na jezi.
Jambo mtazamaji.
Bwana director, mko na jezi? Mko na jezi?
Bro.
Mko na jezi?
Bro, kwanza sasa nikwambie,
Mko na jezi?
Jezi nitanunua mimi vile naona.
Sasa ni ngapi? Ilikuwa 10 days.
Eh, 8.
Ngapi? 8 days.
Ah,
Angalia leo bro, mimi siongei mingi. Angalia.
Msichana MSD anajikaza.
Eh, ndiye. Ndiye tena.
So mtume hapo DM.
Tafadhali msaidie hizo. Kijana mpole, kijana kuna kazi anachapa kazi.
Yes.
Na pia kuna director pia pale ana jezi.
Hizo tunataka jezi kama tatu hivi.
Kijana answer, eh?
Mi wanipe tu jezi ya Argentina.
Uko sure utabeba?
Ah, walibeba last, siko sure kama watabeba, but unajua World Cup supporting timu itabeba. Una supporting timu itaenda far.
Ai,
Ujuangi timu itabeba World Cup.
mimi nishajua.
Ni Ziwezi beba mbili kwani ume
Ni timu mbili. Si ni beti. Kama si France ni Portugal.
Na Portugal hapo bro, unataka Dalot abebe Dalot. But
Kama unasemaje?
Argentina.
My brother.
Hapo kwa Portugal umekosa.
Yes.
Tubeti.
I can count on France. Inaweza make inakuanga semifinals ama hata finals.
Argentina wa
As long as umesema Portugal hakuna vile Argentina inaweza, si tunawajua.
Haiwezi.
Si tunawajua, lakini Me I'm placing a bet on who will carry the World Cup.
Haiwezi. Niambie, niambie, niambie.
Hey. Argentina ilibeba last. I'm placing on Spain. Ama sutulie. Wacha tuchukue kila mtu tatu tatu. Tatu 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 tatu. Tatu tatu.
Mbili mbili, si Kwa mbili.
Oh, mbili mbili. Mbili. Haya. Argentina.
Argentina.
Ehe.
Ya Messi ama?
Hapana, si juu ya Messi, like squad yao iko intact kuanzia kipa paka mbele.
Kwani Portugal haina
Dalot ni wewe unaweza niambia nini si tuna angalia niambie defender.
Cancelo, bro.
Ai.
Kuna Cancelo.
Cancelo bana, Cancelo ni mchezaji.
Mendes.
Mendes is the only player hapo unaweza niambia. Hiyo defense hakuna mtu.
Ah, sa midfield.
Maestros, midfield maestro.
Sijakata hiyo squad haiko complete. Huko nyuma ina leak.
Gani wapi na wapi?
Oh, Portugal.
Wapi na wapi ina league?
Defense.
The best to go on, bro.
Sawa. Portugal Z. Mimi utani convince.
Asema zako basi. Usiseme
Argentina number 1 juu kwanza iko intact kila niambie please Argentina ina leak.
Argentina. Ona.
Keeper on point.
Hata defense yao pia iko ina league.
Nani?
Acha na
Otamendi.
Otamendi man, siku hizi amezeeka bro.
Romero.
Hizo ni kuendagana tu, hizo marental.
Aya, huyu kijana wenyu Man U.
Nani?
Martinez.
Martinez.
Bro.
Hapo naye kidogo kidogo, lakini
Bro, jamaa wako intact bana. Midfield hata usiongee.
midfield nani?
Jana naongea na nani hapa mzime hizi vitu.
Hey,
Bro, midfield ya Argentina. Enzo. Ah, nani mwingine? Watu wameretire, si ndio?
Sikia venye hata jui.
Manga alikuwa.
De Paul, by the way.
Hii ni pombe inaongea.
Midfield nao wako fit. Lakini mimi kitu na count on ni defense. Defense na pale mbele.
Watu wa
Pale mbele.
wacha podcast wewe uende nyumbani ulale.
Anyway, country zangu ni Argentina. Ya pili nimesema gani?
Hata jui.
Spain. Argentina, Spain.
Tunaweza bet hapo pia.
Ngapi?
Tao moja.
Ati wenwa?
Si mimi ni wa Portugal ama France
Portugal ama France? Argentina,
ama Spain.
Spain toto.
Nataka kuchukua gani?
Hapana.
Nataka kuchukua gani?
Nilikuwa nichukue France lakini umechukua bana.
Chukua ingine. Lakini pia France last night waliniangusha.
Hizo ni game za kutest test kama mnaweza. Utoangi game zako zote.
Ama Diallo alifanya ile mambo.
Wacha niende tu na hizo mbili saa hii. Argentina, Spain.
No, Spain.
France, Portugal. Leo France inanishtua though.
France oh.
Na African team itafika mbali.
No. Oh, siku mingi Morocco inaweza fika mbali. Cameroon.
Cameroon. Unajua nani ni kipa wa Cameroon?
Nini? Hii ya Diallo hii ndio ni Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ivory Coast kuna watu.
Senegal man. Senegal.
Pia Senegal. So ni tatu hizo tatu. Kuna Morocco, Senegal na Ivory Coast.
Morocco. Ivory Coast sioni. Senegal, Morocco.
Mshua.
Senegal niko sure. Morocco siko sure juu wako na issues mingi.
Unajua, acha sasa tuseme ni football. Unajua like saizi imechange because most of the players wanacheza wa juu.
Tukisema ni football, Senegal naiona.
Unaona? Si kama ile kitambo. Kitambo haiko, hatukuwa na awareness, hatukuwa na hiyo.
Hiyo yenye nyinyi watu wa Gor mnatafutia wachezaji wenyu. Anyway, tuendelee.
Hey, umeleta mambo ya Gor. Umesema like nyumbani wapi jezi yako ya FC Leopard?
Ngoja kwanza, mimi unajua jana kulikuwa na award zingine nimeshtuka sana.
Kama niko support gani na gani?
Bro, wacha tu niseme hii kitu imeniuma. Bro, hii kitu imeniuma hata kama mimi sikatai ligi ilitutoka na silaumu mtu ligi kututoka.
Sema ndio kamera, sema. Sema.
Lakini wacha nikwambie shit. Sponsor wa team ndiye ana sponsor ligi.
Sema.
Alafu una expect watu wengine washinde hiyo ligi. Bro, mnaniambia nini? Awards kwanza zinapewa timu moja sijui watu wangapi.
Sasa niwaulize. Niulize my audience.
Betika ingekuwa ina sponsor hiyo ligi, tungebeba hiyo ligi, ukweli uongo?
You know, hata si tulibeba bado ama ilikuwa
Mlibeba juu ya SportPesa bana. Ligi tayari inaitwa SportPesa.
sasa issue yako ni gani? Issue yako ni gani?
Issue yangu ni from next season FKF watafute kama ni kampuni, hata kama ni Safaricom, Airtel, kitu hai support kitu yoyote, invest kwa ligi, kwa kama main sponsor wa ligi. Once umechukua SportPesa, SportPesa kwa jezi ya huyu jamaa. Sasa ulikuwa unataka ati FC inabeba ligi, alafu hapa FC imeandikwa tulia, FC imeandikwa hapa aje?
Na nikuulize swali. Niko na swali kubwa.
Tulia. FC imeandikwa Betika, si ndio? Ligi pale imeandikwa SportPesa Premier League. Unabeba hivi imeandikwa SportPesa, hapa imeandikwa Betika. Mlitucheza na hutaki kukubali.
Swali ni mpira ni SportPesa inacheza mpira ama ni players kwa uwanja na ni Gor Mahia?
Unaongea tu kama mtu aliacha shule class 4 ba.
Hizo swali. So una mean SportPesa ilikuwa inacheza Gor instead of players wacheze. Si ball imechezwa kwa uwanja.
Castro tunaweza kupiga makofi.
Si ball imechezwa kwa uwanja.
Buda, wewe umecheza ball.
Sasa
Unajua kuna mtu anaweza amua ball before ichezwe.
Aje sasa
Ai bwana, hapa Kenya tumeona mangapi?
Game zetu zote nimeenda.
Ehe.
Za Gor nimeenda.
Nyinyi kwanza kuna game fulani hapo. Nyinyi
Ukisema like penye inauma ni nini hii derby.
Dabi kila mtu alienda na point 3, sisi tuliwapiga round 1 mkatupiga round 2.
Lakini ya mwisho imeuma sana.
Mi game iliniuma ni game yetu ya mwisho na ile timu ya Makarau. Makarau pia watoe timu zao kwa ligi waende wachezee huko kwa
PS PS nini Bomet.
hao ndo walitutoa sana, kuna uchungu. But mimi kitu nakwambia sasa, wacha sasa tukuje tu for real debate ya Kenyan football.
Nakubali. Yes. Tuanze hapo.
Like, angalia kama squad ndio ujue FC kuna tu agenda fulani against FC yenye mimi sijuangi inatoka wapi.
Sema
Angalia saa hii squad ya
watakusikiza vizuri.
nini ya Harambee Stars. Yaani ilibidi watu wamepiga kelele ndo wakaita mchezaji mgapi?
Moja.
Mmoja, Madada.
Dada.
We nataka uongee football, shida watu wa Gor Mahia bana kai.
Now, first disclaimer, kama ni mtu wa player wa Gor tunajua ball. Mjue hiyo. Tunajua ball.
Mi sisemi players wa Gor wajui ball.
Wanajua ball.
Gor ni team deadly.
Kubali.
Nakubali.
Yeah. Haya, shida ni call up, si ndio? Si ndio?
Call up, Tyson is a good player.
Eh.
Kuna call hata wewe unajua na amekuwa outstanding the whole time kwa ligi.
Ni mzuri. Yeah, ni mzuri.
No call up.
Eh.
Huu winga wetu huyu mwingine Kinyanjui, good player.
Kinyanjui.
Casey, good player. Bro.
But pia usikize, ujue venye McCarthy alisema anafanya call up kulingana na model nini au venye anacheza, kila yani anachukua player depending na venye ina fit system yake, unaona?
Sawa. Sawa.
Si ni mdeadly, anaangalia venye kama unaweza fit system yake, na alisema hivyo.
Sawa. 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 Top scorer wa hii ligi amekuwa nani?
Ehe. Ah, na huyu wa MC huyo
Umemwona squad?
ana fit nini kwa hivi ana fit system ya
Unaongea nini bwana? Ni player wetu, unajua huyu coach si wetu, huyu player ni wetu.
ai.
Ah bana, Castro wewe na hiyo timu yako mko na agenda na hii nchi.
Mimi niko na maneno mengi,
Mko na agenda na hii nchi na mtatupeleka pabaya.
mimi niko na maneno mengi.
Ni kama sasa uniambie tuseme Arsenal ndo walimaliza number 2 Champions League, si ndio?
Ehe.
Sasa nikikwambia utengeneze team of the season ya Champions League, utakosa players wa Arsenal?
Yes. Ah, sisi kosa si
Huwezi kosa hata kama wawili. Mbona huku Kenya hata hatuko si ai.
Kenya pia tuko na shida bado like tuna develop.
Ah, si mambo watu wa Gor mwache kusema development.
Na pia ukumbuke tumewashinda na 10 times leagues, eh? So mko 10 times less.
Ai, umeanza show off.
Sawa. Kitu ya pili, ushakuwa na hii wiki imekuwa rafu na mimi kitu nayo.
Umeanza show off. Niambie shida ni gani?
Hii wiki imekuwa rafu na mimi sana. Hii wiki nimekuwa fired.
Rada.
Hii wiki tena
Unajua unaachishwa kazi wiki Ebola inaingia man.
hii wiki si hiyo, si fired but in a good manner. Na pia tena like so story yangu
Mimi. Unajua unaongea ni kama nikuhurumie. Haya.
nirudie basi tena hii wiki tena mtu aliniacha tena akaniacha tena.
Endelea. Nikwambia issue zako mingi ni za mademu. Issue zako mingi ni za mademu. Sijai kutana na wewe unalia kitu ati sijui nini. Inakuanga tu umeachwa.
Ah,
Mimi pe nilijua uko na shida. Ni penye ulitokwa na msichana. Okay.
wapi nimetoka na msichana? Kuna story gani hiyo? What?
Unajua kuna wasichana wakikutoka unajua wewe ni fala. Sasa kama fala anaweza kutoka, umefika mwisho bro.
Msichana yupi? Ah, usimseme jina, sema tu description, sema tu nani anatoka wapi, nini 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 nini.
Mimi naweza sema penye anaombanga.
Ah, useme SDA.
Ah, mimi sijasema. Tuendelee, job.
Sasa job kenye labda ina like contract iliisha, si tu nini, iliisha. So singe extend tena, unaona? Juu pia like you need to learn from another experience also.
Ama do ilikuwa kiasi.
Ndio ilikuwa fiti though. Unafanya kazi 4 days in a week.
Hiyo si do.
Hii si do. Contract iliisha tu. Alafu saa ingine so ude mtu ni kuna like tulikuwa na date, tuka break up after 6 months tena
Mkakulana. Sema vitu vile ziko.
tulikuwa best friends, unaona? So udem Siku tumeenda sherehe kwa party.
Mm.
Na like hiyo sherehe walikuwa, si unaona?
Na yeye. Oh. Si ati mlitoka na yeye.
Ah, hapana tu.
Mm.
So mimi nikawajoin. So kufanyika hivyo, nisemaje? Nikaenda na mimi wakaenda wakatocha si wanne kwa wanne.
Mm.
So juu nilikuwa nimelewa sana, huyu mshauri mwingine, huyu rafiki yake akasema mimi nikawashauri nataka kwenda kijani, hata kama nimelewa nataka nifike kijani, acha mimi ni Bolt ni uboys mwingine akasema, ah, instead of kwenda home sasa, uboys mwingine tulibaki naye, sio kwenda home sasa, unaweza enda stay kwa huyu udem, kesho asubuhi nini, nilipata kama next day in the morning nenda kazi,
Kawaida. Mm. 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 Boys. Mm. Uza ni ule dem mliachana naye?
au ni arifu wake, unaona, kwa arifu wake.
Ah. Ah.
So mimi nikaenda nikadoze fiti, unaona, kwa nini, kwa kiti, acha niko more specific, kwa kiti, juu alikuwa ni 1B.
Mm. Peke yako. Anaishi peke yake.
Sasa like sasa mimi ndo maana nataka nikuwe more specific hapa juu mtasema maneno mengi.
Mko wawili sasa. Mhm.
So mimi nikakaa,
Unajua ulikuwa unacheza rugby kitambo wewe.
si story ni yangu, sisikie story ni yangu.
Ah, naona pena mimi.
Mimi nikaenda vizuri, nikalala kwa couch, kwa kiti, yakaenda bedroom yake kalala.
Mm. Hii nyumba mko watu wangapi? Hii ndio kitu usemi bwana. Kwani ulikulwa?
Tulikuwa watatu sasa, mademu wawili na mimi.
Mm. Wewe ndo boy pekee.
Mimi ndo boy pekee yake.
You are safe, endelea sasa.
Si unaona?
Mm.
Juu nilipata kama kwa arif, kuna arifu wake alikuwa nilipata.
Lakini hawa wako sober. Ah, huyo arifu yake ako sober.
Huyo alifika kusoba, ndio amelewa.
Dem amelewa. Wewe umelewa.
Mimi nimelewa chakari bro.
Chakari chakari.
Lakini mimi nikilewa je, sizi zima.
Mm.
So like nikalala vizuri. Kisha asubuhi nikaamka nikaenda job. Unaona?
Mm-mm. Hii imeisha haraka. Anyway, story ni yako.
Si story ni yangu.
Sawa.
So mimi nikalala.
So hao walilala wapi?
Sasa huko couch huko.
Mm.
Mimi nikalala. Ah, walala kwa bed, mimi nikalala kwa kiti.
Kwa kitanda.
So nikaamka vizuri.
Hamkusumbuana.
Hatukusumbua, mimi sikusumbua.
Lakini huwezi kumbuka ulikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi though pia also. So mi sizi hatu
So huwezi kumbuka. Unaweza kuwa ulinajisiwa bro. Unafaa uandike statement.
nilikuwa nimejipin vizuri. Kwanza hapo nilijipin vizuri. Longi nilikaza longi bro. Kama sina biashara na wewe bro.
Najua mimi nataka ku experience dem akini rape.
Kama yo. Oh, unakwanga wapi tukiexperience hizo vitu?
Usha experience? Wacha ujinga.
Campus. Lakini sa ilikuwa threesome.
Ai. Threesome hiyo sasa si tabia mbaya.
Mademu wawili wawili.
Huwezi sema walikuwa boy. Nilikuwa najua ni boy lakini huwezi sema.
Sasa like sasa wana kuna jinsi like wana prep, si prep, wana force.
Hiyo ni kitu umepanga. Mko mmepanga.
Mimi sikuwa nimepanga shit.
So ushairepiwa.
So like
Unafanya rape ikae kitu poa bana.
acha nipo this side, acha nikamii side nyingine. Sasa hiyo siku campus, sasa campus like hapo nilikuwa msee wa mechi though campus.
Nakumbuka kwanza ukiingia campus ulikuwa moto.
Hapo na nilikuwa moto.
Mm.
So hapo
Umetembeza.
like una food ni comrade. So ama demo wamesema, ah, kama kwa hiyo 1B yetu bwana, tuko na food.
Unakumbuka nikikuambianga if you are broke you don't have standards. Umeona sasa? Bro, ukiwa si kujielewa, hata ukijielewa ukiwa broke naweza kuitia hata tu mayai upige upasue ukule na utakuja kwa nyumba yangu.
Hapo na sikuwa nimejielewa bro. Hapo sikuwa nimejielewa.
Una shit.
So nikaenda kwa nini yao. So like tukapiga story. Ndio bado nilikuwa na vibe na tuna vibe na watu tunapiga story.
Mm.
Nashangaa mademu wa madera bro.
Alafu unajua wewe ni mtu
Ana panty bana. Alafu pia walikuwa na pombe.
walai.
So you like wakanitia hapo tunapiga story, tuna dance wanatoa track hapo, wana compete kutoa, wanafanya challenge. Alafu sasa mimi ndo judge.
So mko watatu tu.
Sasa mademu wawili na mimi.
Si ndo watatu?
Watatu.
Mm.
So sasa ni inaenda. Hii food juu walisema kuja kule kwa
Mm. Food haiko.
food haiko. Mimi kwa kwanza sina food bro.
Mjinga. Food iko hapo mbele yako.
Food Kumbe mimi sijui kuna food ingine, kuna playoff, eh? Ni playoff ama bado ni showroom. Mademu wanachua mbele yangu bro kwa dera bro. Nasema wa inshallah. Time inaenda. Naangalia simu hivi.
Unaenjoy mpaka utaki kutoka.
Bro, time inaenda. Naangalia hivi simu.
Time inaenda lakini moyo umekataa.
Naangalia simu inakuja saa 4. Ai, sasa nipike. Bro, kitambo pike nyama na wali na mchele. Si saa 5 imefika.
Imefika.
Kitambo tukule si saa 6. Sasa mimi nikawashow, sasa mimi nizidi hivyo. Onyi unaenda wapi?
Hujambo mtazamaji, umwonaye hapa ni mdhulumiwa wa haki za kibinadamu, amenajisiwa kimahaba.
Ai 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 ai.
Lakini si kitu poa, la si kitu ati naweza taka, siwezi taka mdem
Ai ai ai. Ushaambiwa kijana toa. Kijana toa.
watu wawili.
Watu wawili. Lakini pia ilinibamba. Kitambo nitoe, unajua si haiko hivi hivi. Walikuwa na kila kitu bro.
Unajua kuna vitu mimi sija experience na naweza tamani.
Bro, ilikuwa kwanza wanafanyia hivyo alafu sasa una change bro. Sasa unakuwa master. Bro, nilichapa bro.
Lazima hii story ukuwe tu king.
Hapo nilichapa bro.
Kwani
Nakumbuka pia nilikuwa nimejipinda kwa ndiko zangu. Na pia wao walikuwa wamejipinda kwa ndiko zao.
ulikuwa unajua pe unaenda?
Hapo naye kijana yangu nilichapa bro.
But
Ai, kwa hujaona mengi, unamnishinda kwa miaka bro.
bado. Sijakushinda miaka. Hiyo ni kitu hata kamera idanganyi mzee. Sijakushinda miaka.
Angalia. Ai.
Sijakushinda miaka.
Niko miaka ngapi?
Anyway, wacha tumalize man. Mi kwanza hiyo point nilikuwa nataka kukushow like hiyo kitu sija experience but nasikianga tu wase wakisema, sijaona in real life. Unaona zile tu vitu unasikianga tu.
Unasema nini?
Kama hiyo kitu umenishow ya mwanaume kubakwa ni kitu naweza inakaa kitu mbaya lakini mimi naweza tamani.
Si kitu mbaya though.
Kubakwa ni kitu mbaya, hiyo jina kwanza ni kitu mbaya, ndio maana iko na
Toa hiyo kubakwa.
hakuna ni hiyo kubakwa as long as watu wawili wamekuvamia na hata mtu mmoja akikuvamia bila sababu. But naweza tamani hizo experience. Anyway, acha tumalize.
Uko kwa fiti na pia kuna mbaya though. Unatumika vibaya.
Hakunanga mwanaume anatumika vibaya kingono. Hakuna. Msichana usijidanganya tunatumia kijana vibaya.
Au kuna kutumika vibaya na kuna kudunia.
Kutumika vibaya ni kama wewe ni shoga. Kama you are straight and you are doing women, hakuna mtu anakutumia vibaya. Hakuna mtu as long as anakulipa, unajua sex ni either ni transactional ama emotional.
Sasa yangu ilikuwa food ama ni pesa.
You are broke, zero standards. Tafuteni pesa.
Sasa niko na standards. Sasa niko na standards mbaya.
Hakuna kudate mademu SDA.
Kama ni broke. Usinikujie.
Bas, broke girls deserve no not.
Sasa no dick man.
We are out.
Yeah, out man.